Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, Yusuf Juma Mwenda, amefanya ziara kustukiza Michenzani Mall kwenye maduka mbalimbali ikiwemo supermarket zinazopatikana ndani ya jengo hilo. Pia ametembelea jengo la Thabit Kombo. Lengo la kufika humo ni kuwasikiliza wafanya biashara na kukagua mifumo ya ulipaji kodi za serikali. Aidha, Yusuf Juma Mwenda katika ziara yake ya kustukiza usiku usiku hakuishia hapo, alitembelea maduka darajani, huku baadhi ya wanunuzi wa bidhaa ambao hawakupewa risiti walirudishwa kwenye maduka walionunua bidhaa na kuwabananisha wafanya biashara.
Supermarket, eh?
Ndio ni supermarket.
Na mna changamoto gani?
Kwa upande wa ZRA.
Risiti mnatoa?
Risiti so far tunatoa.
Aha.
Hakuna changamoto yote.
Mmefanya integration
Bado tupo on process.
mko asilimia ngapi?
80%.
80. Mnamaliza lini?
Itakapomaliza hii Ramadhani na sikukuu zake zote tutafanya integration inshallah.
Kwa hiyo mnatoa risiti ngapi ngapi?
Ngapi ngapi?
Mnatoa mbili au moja?
Tunatoa nyingi tu, kila tunapofanya mauzo tunatoa risiti.
No, yani mna risiti ya kwenu afu mna risiti ya ZRA,
Ndio risiti ya mashine ile ya VFS.
VFMS na ya kwenu.
Ya kwetu.
Sasa unaona ni usumbufu.
Kweli kweli hatukatai, it's cost time. Ukae msubirishe mteja huku kule, lakini ndo tupo njiani kuweka sawa hiyo nyingine.
Sasa tuwasaidie nini ili mmalize kabla ya weekend?
Nothing so far.
Mimi
Tutahandle kila kitu wenyewe tu inshallah.
nafikiri Jumatatu hawa lazima wawe na wamekuwa full integrated. Sawa shehe?
Kwa nini Jumatatu?
Si umefika 80%?
Bado kampuni yetu, the board of directors wakae chini watafute suitable solution ya kuifanyia integration hii mfumo wetu, kwa sababu imekuwa connected na all branches.
Ni nani anawasaidia nyie kufanya integration? Ni kampuni gani?
Mpaka sasa hivi bado hatuna kampuni yote.
Sasa wanasema bado hapo umefika 80%, umefikaje?
It means our company, CEO amesha accept hichi kitu, sawa. Wale IT wa kule ndio wanatafuta suitable solution ya ku remove hii system ya hapa pamoja na system nyingine za mainland, kwa sababu imekuwa connected all na mainland.
Sasa mimi nafikiri mwambie CEO wako.
Ndio.
Sawa. Hii sio option.
Okay.
Sawa. Yaani wewe unapotoa hivi, kwanza unawasumbua wateja, hiyo unawapa risiti mbili mbili. Alafu pili unatengeneza necessary queue kama wakiwa wengi. Alafu tatu unaweza ukasahau ku punch risiti ya serikali na kodi ikapotea. Lakini ukiwa integrated unatoa tu moja kwa moja na kodi ya serikali inapatikana. Sasa mimi nafikiri Swed huyu kesho mumletee na barua muambie hawa mtaka no wamalize, mtawapa deadline.
Sasa hii tukiremove hivi wasije kuona labda sisi kuna udanganyifu tunafanya au vipi na vipi. Kwa tunakwenda na ile taratibu taratibu.
Hatuwezi kwenda taratibu wanavyotaka wao.
Of course mimi nimeomba, nime request if possible liwa au kukataliwa.
Ukiomba unaweza ukakubaliwa au
Both side mimi is okay kwangu.
tutakupa deadline ambayo tunajua utaweza kuifanya na pesa za serikali zisipotee.
Sawa.
Sawa?
Hamna.
Haya, sawa. Sasa nakushukuru bwana. Nyie endeleeni hivi. Wale jamaa tunawapa deadline, tutawafungia maduka yao.
Unaotakiwa.
Hawezi wakawa wanacheza na hela ya serikali.
Sasa wateja wanatakiwa wapatiwe elimu.
Elimu ya of course, na wateja nao lazima wadai.
Kwa kamishna, manake kwa kule sasa tulipotokea, wakiwa hawajafanya ambacho unakizungumzia hapa kimefanywa, manake integration
Maana yake wanakuwa na zile POS machine, inabidi hiki ambacho nimenunua anakipunch tena kwenye mashine.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu wana system yao, anatoa kwenye system yake alafu anatoa na kwenye risiti ya serikali. Sasa akiwa mwaminifu atafanya hivyo kila wakati, lakini akisahau au asiwe mwaminifu, atakumbuka ya kwake, atasahau ya serikali. Akisahau ya serikali, maana yake
Hakuna kinachoingia.
yes, hakuna kinachoingia serikalini. Sasa tunachofanya ni kuwakagua sana, lakini kuwawekea deadline kuhakikisha wana integrate ili wote wawe sawa.
Tusikiliza lakini hawaamini. Sometimes inakuja kuwa hawaamini.
Unajua kwa nini hawaamini?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hutumii vizuri hii mashine.
Najitahidi kuitumia.
Ukitumia vizuri wewe wala usiwaambie, unawaonyesha. Tena wala uhitaji kuwaonyesha, wakienda ofisini kwao wanaona.
Ndio sasa. Ndio.
Sasa wewe ukikaa hapa unapanga kabla hujaja hapa kwamba kwa siku utoe risiti 5. Unatoa asubuhi 2, unaacha wewe mchana, hawatakuamini. Ili wakuamini wewe, tumia mashine alafu utakuja kuwaonyesha.
Ndio sasa.
Huyu bwana anachozungumza anaonewa. Ndio alichokuwa anazungumza kwamba tunampandishia kodi kubwa kuliko anayostahili. Lakini naye hatoi risiti vizuri huyu. Mimi nikitaka kumkamata nitamkamata.
Pia hawezi kutambulika maana kama anafanya au hafanyi kwa serikali.
Hawezi. Sasa atoe risiti consistent. Kila anayekuja ampe risiti. Then mwisho wa mwezi atatuonyesha kwamba mimi bwana mauzo yangu ni haya. Na hakuna hata offense moja mlionipa. Kwa hiyo nilichokiingiza ndio sahihi na ndio ninachostahili kulipa kodi. Sisi tutaangalia na atalipa kodi anayostahili. Sasa ikionekana hatumii vizuri mashine, watumishi wetu ili kukwepa serikali kuibiwa, wanatafuta njia nyingine ya kujua ni kiasi gani anastahili, na wakijua watampa kodi ambayo yeye ataona anaonewa. Lakini wakiweza kutumia mashine vizuri, correct, sio kwa kupanga, hiyo mashine itakuwa mkombozi wao na itawasaidia wao waweze kulipa kodi sahihi wanayotakiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, wazitumie mashine vizuri. Hizi mashine zitawasaidia walipe wanachostahili kulipa. She, tumia vizuri bwana.
Naam. Asante, nimekusikia.
Ukitumia vizuri, wewe mtu akikuonea njoo hata ofisini kwangu mimi nitakusaidia.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa sawa. Karibu.
Salamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Mwenda ni kamishna mkuu.
Naam. Mimi naitwa Suleiman.
Habari yako?
Nilipa kodi wazaji duka kitu cha changu hichi hapa.
Duka lako liko wapi?
Hichi hapa kiduka changu.
Kichochoro.
Njoo kiangalia, njoo. Njoo. Sitaki mpiga risasi, mimi sina bunduki.
Kodi kuwasikiliza. Huyu nimemsikiliza. Kwanza hana mashine kwa sababu hana uwezo anasema. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa nafuu. Watu ambao hawana uwezo watakopeshwa. Anasema ameandika barua hajakopeshwa. Nimemwambia aje kesho ofisini. Tumempa contact, tutahakikisha anapata mashine. Akipata mashine, na Sheikh Suleiman anavyoongea mwenyewe anaonekana ni mtu mkweli, si ndio hivyo?
Mimi kwa uhakika nasema ukweli.
Akiingiza mauzo yake kama anavyouza atalipa kodi anayostahili.
Ah, unaogopa hili.
Atalipa kodi anayostahili. Kwa hiyo wengine wote kama huyu Sheikh Suleiman ambao hawana uwezo, kuna unafuu wa kupata mashine. Kuja ofisini, unaandika barua, ukiona wanakuchelewesha, nimetoa contact zangu.
Tayari ninazo.
Yes, unazo. Sasa kwa sababu huyu atakuja kesho, huyu ndo atakuwa balozi wao. Sawa Sheikh?
Nimekubali.
Haya, asante sana.
Karibu.
Tuitafuta lakini sasa imegoma sasa hivi.
Sheikh.
Wewe iangalie hizo hapo. Ndio tuiangalie sasa hivi takuwemo.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Abubakar.
Abubakar.
Na mimi naitwa Masud lakini tunatumia mdogo wangu Abubakar.
Hebu msimpige kwa
Mimi nimeenda kununua mapazia, lakini kwa bahati mbaya kutokana na haraka nimesahau kudai risiti.
Kwa hivyo nimekutana na vyombo vya sheria, nimeambatana navyo mpaka duka husika.
Ndio. Na unakumbuka wewe hapa wakati umekuja risiti ilitolewa au wewe mwenyewe uliondoka tu kwanza?
Sikuwa na uhakika, ila mimi kutokana na haraka zangu nilichukua mapazia halafu nikawahi kutoka.
Lakini ulidai risiti au hukuwa unajua kama?
Sikudai risiti.
Lakini umewahi kusikia kwamba watu wanatakiwa wadai risiti?
Ndiyo.
Ushauri wako ni nini sasa kwa ambao wanakuja huku mjini kununua bidhaa?
Ushauri wangu ni huo, wasisahau, wawe makini sana katika kudai risiti wanaponunua bidhaa zao.
Lakini pia unawaambiaje sasa wafanya biashara nao wawe na kawaida ya
Wajitahidi kukumbuka kuwapa risiti wateja wao, kuepukana na hizo hatua kali zitakazochukuliwa na serikali.
Mimi naitwa Yusuf Juma Mwenda, ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Leo tulikuwa tunafanya zoezi la kawaida la kutembelea biashara mbalimbali ili kusikiliza changamoto walizonazo wafanyabiashara, ili kuona namna gani wana comply na matumizi ya mashine za kielektroniki, ili kuona namna gani wateja ambao ndo wanunuzi na wao wanapata changamoto zipi, lakini na wao wanawezaje kudai risiti, lakini na kuona biashara zinavyofanyika na namna gani kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tunaweza kusaidia wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa uhuru na kwa uwazi, lakini kwa ukubwa ambao unaendana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.